Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe. Mafia Island Festival tayari imeshaanza katika kisiwa cha Mafia kwa muda wa siku 3, ni mwendelezo. Pembeni yangu niko na mama ambaye ameshiriki katika mashindano ya kuogelea kutoka Chole kuja mpaka fukwe ya Utende. Ameshinda, hongera sana.
Asante.
Naomba ujitambulishe na utueleze furaha yako ya ushindi.
Kwa jina naitwa Rabia Shabani Mangondo. Ni mara ya kwanza kushiriki katika pambano la kuogelea. Nimepata mshindi wa pili, wa tatu kwenye kuogelea. Kwa hiyo nina furaha sana. Nawahamasisha wanawake wenzangu wakisikia mashindano kama haya wasipinge na wala wasijute, watokee wanakuja kuhamasisha katika eneo letu.
Nani hasa alikushawishi mpaka ukajiingiza na wewe?
Ni mimi mwenyewe tu nilipenda kushiriki. Nilivyoenda kuandikisha nikamwambia mbona umri wako umeshapita? Nikamwambia mimi nimezaliwa 76, akasema wewe umri wako umeshapita. Nikasema naenda hivyo hivyo. Mimi mwenyewe.
Kwa upande wa kuogelea, labda ni mara kwa mara unaogelea au ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza.
Haufanyi mazoezi baharini?
Sina mazoezi ya baharini hata mara moja.
Neno moja kwa wilaya Mafia ambao ndio waandaji wa tamasha hili.
Eh?
Waambie neno viongozi wa wilaya Mafia ambao ndio wameandaa maonesho haya.
Mimi nawashukuru kwa kuandaa maonesho haya na mimi kupambana kwenye mazoezi haya. Naomba Mungu awabariki.
Amina, asante sana. Shukran. Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, kama ninavyokuambia leo ni siku adhimu kwa hasa kwa wananchi wa wilaya Mafia na wengine ambao wamefika katika wilaya Mafia wanajionea wao wenyewe uhalisia jinsi wilaya ya Mafia ilivyokuwa na shamsham. Leo kwetu katika kisiwa cha Mafia hususan kitongoji cha Utende ni zaidi ya sikukuu. Wananchi, watoto, wakubwa, wazee wamejitokeza kwa wingi. Pembeni yangu niko na mama ambaye kwanza ni mshindi wa kuendesha ngalawa, ameibuka ushindi kutoka Utende mpaka fukwe ya Kilindoni kuendesha kasia, lakini pia amepata ushindi wa tatu katika kuogelea, wa pili katika kuogelea. Jitambulishe na ueleze furaha yako kwa kupata wa kwanza na wa pili.
Kwa jina naitwa Swazuri Mohamed Shamte. Nafurahi sana kupata ushindi wa kwanza. Nimeridhika na kupata ushindi wa pili. Tena nimefurahi sababu kwa Mafia nimeongoza awamu mbili. Katika ushindi wa kuogelea ni namba 1, awamu mbili. Mwaka juzi wa kwanza mimi, mwaka jana wa kwanza mimi, mwaka huu ndo nimepata ni mtu wa tatu. Kwa hiyo sijachoka, naona ni kawaida kwangu mimi.
Na kwenye ngalawa umepata ushindi wa kwanza?
Kwa ngalawa mwaka jana nilipata kwanza na mwaka huu nimepata pia wa kwanza. Nashukuru na furaha kubwa sana katika nafsi yangu. Tena nashukuru Allah amenisaidia uwezo na Mungu akanipa uwezo wa kujua kuvusha na kujua kuogelea pia.
Hizi kazi unakuwa unazifanya mara kwa mara au inakuwaje?
Ni mzoefu wa kazi ya kuogelea, nikiwa Tumbuju nabeba kwa kuogelea na nikienda nyumbani sisahau mtumbwi inavusha kutoka kwetu vile vile kama mazoezi kawaida.
Nini unaambia kina mama? Funga mashindano, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Unajisikiaje kupokea tunzo siku itakapofika kutoka kwa kiongozi wetu?
Nafurahi sana kwa kutoka kupokea tunzo kwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu yani sijapata hata siku moja kuungana naye, mkono wake na wangu tu nikapokea, lakini kwa awamu hii kutokana na juhudi zangu, kutokana na uzoefu wangu niliozoea inanitosha. Tena nafurahi sana katika nafsi yangu. Kwanza Waziri Mkuu anatoka katika chama changu nikiwa ni mpenzi wa mwana CCM. Mkeleketwa kabisa tangia nyumbani kwetu mpaka nafika hapa Mafia.
Neno moja kwa wananchi wa wilaya Mafia hususan akina mama katika kushiriki mambo mbalimbali, hususan michezo hii ya baharini, tumeona umeshiriki na wanawake wengine, unawaambia nini?
Naambia wanawake wenzangu waje tushiriki. Mimi ni awamu ya tatu hii ninashiriki. Na sijategemea kushindwa, sijashindwa hata kwa mwaka huo mmoja. Na kama utashindwa basi mimi naomba nikiwahi kufunga bamvua mwezi 10 wanitafute niwafundishe kuogelea na kurusha mitumbwi pia. Niko tayari.
Asante sana jamani, bamvua likifungwa jitokezeni muende mkafundishwe kuendesha mitumbwi kwa kasia, lakini pia na kuogelea. Mimi kwa upande wangu kuogelea naweza sana, kuendesha kasia sijawahi kujaribu. Kwa hiyo na direkta wangu ni mzuri sana katika kupiga kasia za mitumbwi. Kwa hiyo na imani siku moja moja tutachukuana, tutaenda kufundishana kupiga kasia, kwa vile mimi najua kuogelea, ye kuogelea hajui, alafu mimi najua mimi sijui kupiga kasia na yeye anajua kupiga kasia, basi tutafundishana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Haswa TV, nimefurahi sana kushiriki katika tamasha hili. Niwaambie endeleeni kuangalia Haswa TV. Kama ndio mara ya kwanza, gusa neno subscribe ili uwe unapata burudani zaidi na zaidi tunavyoziweka. Na wapenda wote, Mungu awatunze. Haswa TV ni yetu sote.
Wa kwanza tupo naye hapa, ameonyesha jitihada zake ambazo jinsi ameeleza. Ujitambulishe na ueleze furaha yako ya kuibuka ushindi wa kidedea ya kwanza. Na kukamatia maiki.
Nashukuru sana. Mimi Mwanamisi Ibrahim Athmani nakaa Kichangachui. Nashukuru sana kwa kuogelea kwangu na kupata mshindi wa kwanza. Naomba shukrani, tumefika salama.
Kwa upande wako ni kawaida kuogelea au ni leo?
Kwa upande wangu ni kawaida na kazi ninazofanya Tumbuju, nabeba beseni, tunaogelea kwa kuwahi foleni.
Katika kuogelea kwako mazoezi yanakuwa mara kwa mara wakati wa kwenda kubeba nani unakuwaje?
Yaani sisi kuogelea yani kila siku ya zamu yetu. Leo sisi, kesho wanaume, kesho wanawake, kesho kutwa, yani tunafanya zamu kwa zamu kuogelea.
Unawaambia nini wanawake wengine ambao wanaona mambo ya kuogelea baharini labda ni ya wanaume tu?
Naomba tujishirikishe kwa wanawake, tuanze kula mazoezi na kujifundisha kuwapa kuwa nani, yani kuwa na uzoefu wa kuogelea sisi wanawake wenzetu.
Nani alikuhamasisha kujiandikisha mpaka kushiriki na leo umeibuka kidedea cha ushindi kwa wanawake kutoka Chole mpaka fukwe ya Utende?
Alioniandikisha kwa jina lake simfahamu, lakini namjua kwa jina yani kwa jina lake analotumia Kumi Mbovu, ndio alionitambulisha nikapata ushindi wa kuogelea.
Iambie neno wilaya Mafia ambao ndio waanzilishi wa tamasha hili. Neno moja kwa wilaya, viongozi wa wilaya unawaambia nini?
Nawapa pongezi tu, nashukuru sana kwa kuja kutuangalia katika zoezi hili.
Asante sana, barikiwa. Shukrani.